Ni katika mtaa wa mwanzo viungani mwa mji wa Eldoret tunapomkuta Zack Werunga akiwa katika harakati za kuhemea maisha ya mjini. Ila leo Werunga anasema yuko hapa kufanya kazi isiyokuwa na malipo ili mradi tu aelimishe jamii kuhusiana na janga la Corona. Kulingana na kazi yake, mwanasanaa huyu ni fundi stadi wa uchoraji na grafiti hizi kwenye kuta ni ushahidi tosha.
There is a corona pandemic affecting the world. And the government is taking initiative, is taking precautions. The world, the agencies, people are taking precautions kujichunga. So mimi kama mchoraji ama mwana sanaa niliamua pia kwa mbinu zangu, kwa maarifa yangu ambayo Mungu alinipatia, niweze pia kueducate, kusensitize na to disseminate hii information kuhusu corona.
Werunga amejitolea kuelimisha jamii kupitia sanaa na mchoro huu umesheheni ujumbe sihaba kuhusiana na ugonjwa wa Corona nchini. Tulianza kwa kutaka kujua mchoro huu unatoa hamasisho zipi kujikinga na COVID-19.
Vaa barakoa. That is hiyo ni masharti yenye nitakana uzingatie. Kuna washing of hands. Zile virus sometimes huwa tunaguza milango, tunaguza kompyuta, tunaguza zile viti za pikipiki, tunaguza mambo mengi sana, tunaenda sokoni tunaguza pesa. That's why wanahimiza kwamba we need to wash our hands. Pale unaweza ona tap ya maji inatoa maji pale. We need to sanitize kila wakati. Hiyo sanitizer ina create environment ambayo sio mzuri kwa corona kusurvive. So sanitizing kills ama threatens the survival of corona.
Si hayo tu, ndani ya grafiti hizi kuna vitu mbalimbali, kwa mfano gari moshi maarufu SGR, twiga, maua, mipira ya michezo, nembo ya shirika la ndege nchini Kenya Airways na hata picha za jiji kuu la Nairobi. Na tukataka kujua manake nini.
Pale unaona kuna jina kubwa sana inaitwa, imeandikwa Tujenge. Na hii jina Tujenge ndani nimeficha picha fulani. Unaweza ona pale kuna gari ya moshi, Logo ama ndege ya Kenya Airways inajaribu kupaa lakini haipai. Yani our transport has been hampered. Sports has also been affected, imekuwa captured pale. Tourism, zile twiga ziko pale among other things, but hiyo inamaanisha uchumi wetu umeathirika, na inatakana tuungane tukomeshe corona ili uchumi wetu uinuke.
Werunga amekuwa kwa sanaa kwa takriban miaka 15 na ni kazi anayosema imemsaidia kukimu familia yake yenye watoto wanne na mke, na hatachoka kuhamasisha jamii. Ni kupitia sanaa hii Werunga angependa kuwasilisha ujumbe katika jamii kuhusiana na ugonjwa wa Corona, labda vile vile na kuweka kumbukumbu za ugonjwa huu. Timothy Simwa, K24, saa moja, Uasin Gishu.